Vijana wametung'ang'ania ba. Wamefanikiwa kututoa jasho kweli kweli. Ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo ambao una determination ya hali ya juu kwa timu zote mbili, na makosa ambayo yamefanyika ndio ambayo yametumika kwa kila timu kupata goli. Tumepata goli la kwanza kupitia kwa Clatous Chota Chama, goli maridadi kweli kweli, lakini vijana walitumia makosa ambayo tulifanya na wao wakapata goli la kusawazisha. Kwa mechi imeisha sare, lakini ni sare yenye faida kwa Singida Black Stars. Kumbukeni tupo ugenini na tumecheza mechi ngumu dhidi ya timu ngumu. So tunashukuru kwa hiki tulichokipata, lakini kazi haijaisha. Tuna dakika 180 za kucheza kwenye mechi hizi mbili. Tumeshatumia dakika 90, zimebaki dakika 90 nyingine nyumbani. Niwapongeze sana wana Burundi, hakika wana timu bora, wana haki ya kujivunia timu hii. Hatukutegemea ushindani wa namna hii kwa daraja la timu yetu, kwa daraja la wachezaji ambao tuko nao na benchi la ufundi, lakini wametuonesha kwamba football ni mpaka dakika 90 zikamilike. So tumechukua very serious. Yaani ndugu zangu niwaambie, mechi ya marudiano na tayari mimi nimeshapata slogan mpaka sasa hivi. Tunaenda kwenye mechi ya marudiano na kauli mbiu moja tu, nasema kitaeleweka tu. Tena hapa nitoe na mikono. Mechi ya marudiano ambayo tutacheza tarehe 25 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi saa 1 usiku, kitaeleweka tu. Yani kama kuna watu wana vizabi zabina hawataki Singida Black Stars iende makundi, wanatuonea gere, wanatamani tukwame. Sisi tumeshaambiana wote hapa kwamba mechi ya marudiano kitaeleweka tu. Vyovyote iwavyo lazima tuende makundi kwa sababu ni mechi tunaenda kupambana kufa na kupona. Kocha Miguel Gamondi ameshasema tayari, kwanza amefurahishwa na performance leo, tumetawala mchezo kwa kiasi kikubwa, lakini hakufurahishwa na namna ambavyo tumeshindwa kutumia nafasi zilizojitokeza. Kwa hayo anaenda kuyafanyia kazi kwenye uwanja mazoezi, na uzuri tuna muda wa kutosha, tuna siku takriban 3-4 za kujiandaa kwenda kuiandaa ile cream ya Singida Black Stars ambayo tunajuaga chui akiwa kwenye mawindo. Yaani unajua chui ukisha mjeruhi unatakiwa ukimbie umbali mrefu, yani usionekane mitaa hiyo, kwa sababu anakuja akiwa amekasirika, anakuwa na hasira kweli kweli. Kwa hiyo tunaenda, hatuendi kwa kupanic. Watu wasije wakachukulia kwamba tumesha panic. Mpaka sasa hivi tuna advantage ya goli moja la ugenini, lakini tunaenda kupambana kufa na kupona, kwa sababu ndio mechi ya mwisho ya kwenda kuamua hatima yetu kwenye mashindano haya.
Ni yapi mapokeo ya viongozi kwenye sare hii? Viongozi wameipokea sare kama matokeo rafiki ama wanaona bado timu inahitaji kufanya vizuri zaidi?
Viongozi wa Singida Black Stars ni watu wa mpira. Sio viongozi ambao mechi moja basi ndio mtaanza kuvurugana. Kwa tulipofika sasa hivi ndugu yangu, haturuhusu hata nafasi, hata chance ndogo yoyote ambayo itatuweza kututoa kwenye focus yetu. Focus yetu ni kufika hatua ya makundi kwenye mashindano haya, na mchezo wa leo hatujapoteza. Kuna timu zimeshavurugana. Kuna timu zimeshavurugana, moja ya visiwani na moja ya bara. Hiyo ya visiwani najua taarifa zake hamna, kesho asubuhi mtaamka nazo. Lakini timu zimeshavurugana kwa sababu wamepoteza. Singida hatuna sababu ya kuvurugana kwa sababu hatujapoteza mchezo, tumepata matokeo ya sare, lakini sare yenye heshima kwa ugenini ambayo ina faida kwetu. So bado tuna dakika 90 nyingine za kwenda kufanya vizuri nyumbani.
Kuna taarifa tumeipata hapa hapa nchini Burundi kwamba jamaa wameahidiwa bonus kubwa sana hata katika mechi ya marudiano kama wakifuzu. Pengine ninyi pia mmejipanga vipi katika kukabiliana kuhakikisha kwamba mnawapatia morali wachezaji wenu?
Wana haki ya kuahidiana, wana haki ya kupongezana kwa sababu wamecheza dhidi ya timu bora kuliko wao na wameweza kufanikiwa kupata sare nyumbani kwao. Ukitazama kwa advantage bado Singida tupo kwenye advantage kubwa zaidi, na hata mchezo wa marudiano tunaenda kuwa kama si ndio tunaenda kuwa favorite wa mchezo kuliko wao, lakini timu ambayo imehamasika tunajua inavyokuwa, na huenda ikawa mechi nyingine ngumu ya kwenda kupimana nao, lakini nyumbani ni nyumbani, ndugu zangu. Timu ya Tanzania ije ugenini ipate sare, kwa kiasi kikubwa tunaenda tukiwa tunaamini tunaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo sijui, sina taarifa yao kuahidiwa, lakini kama imeahidiwa sawa, tutakutana uwanjani. Tutaenda kukutana uwanjani. Singida Black Stars ndugu yangu, Watanzania wote wako nyuma yetu. Sisi bila hata kusema tulichoahidiana ndani, tayari Mheshimiwa Rais tuna goli la mama ambalo linatusubiri. Kwanza hapo tuna milioni 5 yetu inatusubiri nyumbani, lakini kuna ahadi ya goli la mama ambayo iko very clear. Ile tayari ni motisha tosha, na tunamwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaenda kupambana Kupata goli la mama. Tumesikitika sana. Hata mechi ya kwanza tulipata milioni 5 hivi hivi, lakini mechi ya pili tukaokota milioni 10 zikawa 15 na mama akatuongezea 10 nyingine ikawa 25. Kwa hiyo tunaenda pia kutafuta goli la mama kwa namna nyingine, lakini hamasa kubwa zaidi ni heshima ya kwenda hatua ya makundi. Chama amejisikia vibaya sana leo hii timu imepata sare na eti kuna mashaka ya kwenda hatua ya makundi. Aucho hawezi kufurahi timu yake ambayo amekuja kuipambania iishie hatua hizi za awali. Wanaamini wanaenda kufanya kila linalowezekana kwa kufuata maelekezo ya kocha Miguel Gamondi kuhakikisha kwamba mechi ya marudiano inakuwa ni mechi ya kwenda kutetea heshima zao binafsi na heshima pia ya Singida Black Stars na heshima ya Tanzania kwa ujumla.
Swali la nyongeza, baada ya mchezo kutamatika, tuliona ukipiga story na moja kati ya malijendi wakubwa sana wa mpira hapa nchini Burundi, Saido Ntibazonkiza. Vipi, tunaweza tukamshuhudia ndani ya Chui Chui dirisha dogo?
Mimi binafsi nimefurahi kukutana na Saido Ntibazonkiza hapa Burundi. Na alikuwa mgeni wetu kwenye mechi ya leo, alikuwa mgeni wetu na amefika na ameshuhudia mchezo.
Yaani nyinyi ndio mlimpa mwaliko?
Sisi tulimpa mwaliko na tumefurahi kuwa naye.
Mlimwalika kama lijendi wa mpira ama
mtu ambaye ni mtu wetu wa karibu sana, na siku hizi tuna mahusiano mazuri sana na mchezaji ya Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza wana mahusiano mazuri sana na Clatous Chota Chama. Wana mahusiano mazuri sana na nafurahi. Kwa hiyo tumefurahi kukutana naye na tumefurahi pia kuona ameitika wito ambao tumempatia, amekuja uwanjani kushuhudia mechi.
Lakini vipi, tutarajie kumuona akitumikia Chui Chui?
Mimi binafsi nimefurahi kukutana naye. Na hata viongozi waliokuwepo, alikuwepo mwenyekiti wetu Ibrahim Mirambo uwanjani, alikuwepo CEO pale Jonathan Kasano. Nao wamefurahi pia kumuona Saido amekuja uwanjani.
Mkataba miaka mingapi?
Na Omari Kaya naye pia alikuwepo, amefurahi kumuona Saido Ntibazonkiza.
Mkataba wake wa miaka mingapi Masanza?
Miguel Gamondi amefurahi kumuona Saido Ntibazonkiza. Hata mashabiki wana Singida ambao walikuwepo uwanjani wamefurahi kumuona Saido Ntibazonkiza. Hata waandishi wa habari kama nyinyi mlikuwepo uwanjani mmefurahi kumuona Saido tena kwenye jukwaa la Singida Black Stars. Kwa ndugu zangu, Saido Ntibazonkiza ni kijana ambaye tunampenda, ni mchezaji ambaye tunamwamini na ni kijana mwenye umri mdogo, bado anaweza kutumika.
Umri mdogo sana.
Ni kijana mdogo sana, Saido Ntibazonkiza mdogo sana sana. Hata mimi nimemzidi umri. Lakini tumefurahi kuwa naye na tunamshukuru kwa kuweza kufika kushuhudia mchezo wetu.
Nilimwona ameingia dressing room, ni moja kati ya watu pekee ambao hawahusiki na timu ambao walikuwepo dressing room ya Singida Black Stars leo.
Hiyo inazidi kudhihirisha kwamba tumefurahi kumuona Saido Ntibazonkiza na kweli alikuja dressing room, amesalimiana na wachezaji wetu. Wachezaji wetu wamekutana pale, wamekutana, wamefurahi.